Dakika 45 za mchezo na mtanange wa kombe la CRDB Federation Cup zimetamatika. Ni mchezo kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya B19 au ukipenda waite mbuzi wa jiji. Dakika hizi zimemalizika mara baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kupata bao 1-0 na bao lilofungwa na Innocent Loemba. Yes, Inno Loemba amefanikiwa kuipatia Simba bao moja ambalo limedumu hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zikitamatika. Usisahau kwamba hii ni hatua ya mtoano ya kombe la CRDB Federation Cup mwaka 2026, mchezo ambao umeanza majira saa 1:15 kwa majira ya Afrika Mashariki na Kati katika uwanja wa Meja Isamuhyo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Simba Sports Club wameingia katika mchezo huu wakiwa na attention baada ya kumaliza mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya klabu ya Dar Young African. Usisahau kwamba mbuzi wa jiji B19 wameahidiwa magari kwa kila mchezaji iwapo watapata ushindi dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. So dakika 45 zimemalizika hivyo, tunasubiri dakika 45 za kipindi cha pili kuona ni namna gani klabu ya Simba wataweza kuyabadilisha matokeo, aidha kufunga mabao mengi au matokeo kumalizika hivyo. Lakini pia usisahau kwamba wakati dakika 45 za kipindi cha pili zikianza bado mbuzi wa jiji aka B19 wakiwa na ahadi ile ile ya kila mchezaji kuondoka na gari iwapo watapata ushindi dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni hatua nyingine kubwa zaidi, lakini pia usisahau kwamba katika hatua nyingine ya mtoano, mchezo mwingine unaosubiriwa ni kati ya klabu ya Young African dhidi ya Polisi Tanzania, moja ya timu ambayo ilikuwa ikishiriki ligi kuu ya NBC Tanzania lakini ikawa imeshuka daraja. Sasa inakutana katika hatua ya mtoano dhidi ya klabu ya Young African. So ndizo dakika nyingine ambazo zinasubiriwa, na dakika ambazo zinasubiriwa kutamatika kwa sasa ni za mchezo huu kati ya B19 mbuzi wa jiji dhidi ya klabu ya Simba, huku kesho kutwa zikiwa mechi nyingine za kombe la CRDB Federation Cup zikiwa zinaendelea. Unadhani dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi? Simba wataongeza wigo wa mabao au timu ya B19 wataweza kusawazisha? Na usisahau kwamba hii ni mtoano. Kama dakika 90 zikitamatika kwa timu zote kutoshana nguvu, wanaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Una yapi katika hili? Unaweza kushare katika upande wa comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.